Ameniambia tarehe 11 ni issue yangu. Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake. 11 ni ya kwangu. Si ndio? 11 si ya kwangu? Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
No, boss Malisa, you're not serious. Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi. So it's better mimi niende somewhere.
Huyu ilikuwaje tarehe 18? Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini?
No, sikiza, Lulu, please, Lulu.
No, seriously. Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapa mimi anakuja kunidhalilisha.
Kubaliana ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana nilisema mnitoe kwenye kazi yenu. Mimi siwezi. Siwezi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu.
Wewe mwenyewe mshamba mbwa wewe.
Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi moja.
Mshamba wewe.
Naomba.
Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project.
Mimi sitaki bosi.
Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama wewe manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa.
Naomba, ndio, naomba mimi. Kwa sababu nimekuja kwenye kazi.
Sasa nakuja kufanya nini?
Hii ni kazi yangu, naomba tumalize.
Maana yake kapendeza sio zikaandaliwa aje kuniharibia.
Lulu, naomba kwa heshima.
Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini? Maana yake kajipanga, ajaje tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga.
Calm down. No, usilie, please, naomba.
No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake.
Tumalize.
It's not fair.
Sawa, unaomba ufike pale usiongee. No, ameshaongea basi. Naomba sawa, ameshaongea, please calm down. Please. Akutukani tena. Please, naomba.
Kwa sababu sio session yake.
Naomba.
Sio session yako Lulu.
Naomba usilie. Hebu njoo ongea naye, ameshaongea. Maliza.
Tukataa kuja kuzindua hapa kwa sababu nilikuwa najua tunaanzisha kazi.
Naomba.
Lakini nilisema siwezi kufanya hii kazi. Shida gani na wewe wapi bwana?
Sasa mimi sikiliza, sasa hivi nabaki mimi ndo mzungumzaji.
Ah, no, but
No, nabaki mimi ndo mzungumzaji. Naomba usongee.
hilo unaweza kukaa huko. So.
Mimi nataka Be man. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
Sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa. Na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke. Wewe vipi Joyce wewe?
Please.
No, samahani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya, ndio kuniletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu. Kwani sijasema Hemed?
Mimi siwezi kuwa babu kwako. Kaa simama na mimi hapo tuone nani babu.
Wewe vipi? Wewe nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee. Ah, simgusi mimi. Sipigi wanawake.
Mimi naomba utoke nje. Naomba
Sipigi wanawake. Nipite wapi? Nipite wapi? So sorry. Sorry. Kevin, fungu yako gari kwa. Wapi? Wapi? Kaka mambo yangu mishe zangu kweli wapi? Ile Marisa tuliongea akasema tarehe 18 ni ya Lulu, hii leo ni ya kwangu. Sio, unanielewa vizuri? Sasa yule anakuja vipi ananiharibia mimi sipatani naye bwana Kevin. Ah.